Mheshimiwa Rais wa IPU, nitatumia cheo cha juu zaidi kuliko cha chini, Dr. Tulia Ackson, viongozi wa halmashauri, madiwani wenzangu, kwa sababu na sisi pia ni madiwani kwenye halmashauri hii. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Sofia Hebron Mwakagenda, nawakilisha wanawake wa mkoa Mbeya kwa chama kubwa, chama cha Chadema. Mheshimiwa Spika, wakati umekuja nyumbani baada ya kuteuliwa, mimi ulinituma kwenye majukumu ya kibunge, sikuwepo. Naomba niseme leo katika ardhi ya nyumbani kukupongeza kwa nafasi kubwa ambayo naamini wazazi wako, mume wako, wana familia yako hawajui umuhimu wa nafasi ulionayo. Hii nafasi ni kubwa duniani. Kuwa rais wa mabunge yote, hata bunge la Marekani na mabunge mengine. Hichi sio kitu kidogo. Na nichukua nafasi hii kusema kwamba sisi Wanarungwe ni lazima kukubali na kuthamini vitu vinavyotoka nyumbani. Na wewe Mheshimiwa Spika, leo hii mimi kama Chadema na diwani wangu Kilaiti wa Kiwira tuko hapa kwa sababu umeondosha yale mambo ya kutengana kwenye maendeleo ya nyumbani. Umetuita. Na hiki kitu tumekikosea kwa muda mrefu. Tukifanya kazi kwa umoja, tunaacha alama, hata tukifa, Mheshimiwa Spika, wataleta mataji mazuri, kwa sababu tulijenga Rungwe, hatukujenga vyama vyetu. Ninakuheshimu kwa hilo na ninalisema mbele ya Wanarungwe leo kwamba umekuwa kiongozi uliyeanzisha umoja wa Wanarungwe na wala sio vyama. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba wewe ni rais, wewe ni spika wa bunge, lakini wamesema wanawake hapa, umekuja chini kabisa. Umeonana na maskini wa chini, kitu ambacho hakuna aliyewahi kufanya hivyo. Nikupongeze kwa hilo. Lakini wanawake wenzetu hapa wamezungumzia shida ya maji. Kwako wewe maji ni kitu kidogo sana. Na niwaambie wanawake wenzangu, hamjakosea kugaragara mbele ya naibu ya imani ya spika, kwa sababu yeye ndiyo mtekelezaji mkuu na sisi ni wasaidizi wake. Mheshimiwa Spika, tukirudi bungeni mwezi wa pili, swali langu la kwanza litakuwa la maji. Sio kwamba hujui, na kusisitiza ili ulitekeleze, kwa kuwa wewe unaweza. Mheshimiwa Spika, matatizo ni mengi, lakini yamefanyiwa kazi, ninaamini. Na mkurugenzi maanaye kaimu amesema fedha zilizoingia bilioni 3 milioni 400. Labda niseme mbele yako Mheshimiwa Spika, tunahitaji kuwa walinzi wa fedha za serikali. Sisi kama madiwani, fedha zikija tuhakikishe Rungwe inakuwa na hati safi na wala sio hati chafu. Ninaomba madiwani wenzangu pamoja na uongozi wa halmashauri tuhakikishe fedha hizo zifike chini kama ambavyo Rais Tulia amefika chini. Tunafahamu mfuko wa mikopo ya wanawake 10%, kwa maana 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na watu wenye ulemavu, ambayo Tulia umeamua kuendelea, wahitaji ukaja chini. Tuhakikishe zitakaporudi na mpango mzuri Mama Samia anaoupanga, halmashauri tuhakikishe vikundi vyote bila upendeleo vifanywe. Maana Tulia ameonyesha mfano wa kutokuwa na upendeleo. Hamna haja ya kuwa na upendeleo kama viongozi wa halmashauri. Tufuate nyayo za kiongozi wetu ametuonyesha leo, na sisi kama wabunge tutasimamia kuhakikisha kila senti inayotumwa katika halmashauri hii inafika kwa wananchi kama ilivyopangwa. Mheshimiwa Spika na Rais wa IPU, chama nchi hii ina vyama vingi, na wewe unafahamu, na umekuwa na, wamesema mama una akili, unaendesha bunge vizuri, na kubaliana nawe. Na kwa sababu nchi hii ni ya vyama vingi, mimi ninaamini hapa hawapo CCM peke yao, wako na vyama vingine.
Hatujataka kuonyesha mambo ya vyama, ningesema hapa peoples ungewasikia. Lakini nimeona kwa kuwa wewe umeweka chama chini ya miguu yako, ukaamua kufanya maendeleo ya wahitaji katika Kisondela, basi tusimame na maendeleo ya Wanarungwe, tusimame na maendeleo ya Wanambeya bila kujali itikadi. Itikadi ni katiba inataka ukiingia bungeni lazima wanachama fulani, lakini ukishaingia tenda kazi, fanya kazi kwa bidii kwa faida ya wananchi. Na wewe umekuwa kiongozi, umetuonesha mfano leo.